Zamani za kale, katika kipindi ambacho dunia ilikuwa imejaa uovu, aliishi mtu mwadilifu aliyeitwa Nuhu. Nuhu alitembea kwa uaminifu pamoja na Mungu katikati ya jamii iliyokuwa imetawaliwa na dhambi. Kwa kuhuzunishwa sana na uovu wa wanadamu, Mungu alimzungumzia Nuhu, akamfunulia ya kuwa angemaliza dunia kwa gharika. Nuhu akiwa na imani, aliisikiza kwa makini maagizo ya Mungu. Mungu alimwamuru Nuhu kujenga safina, chombo kikubwa ambacho kingekuwa kimbilio kwa Nuhu na familia yake na wanyama wawili wawili wa kila aina waliopo duniani. Kwa moyo uliojaa imani, Nuhu alianza kutimiza amri ya Mungu, akikusanya mbao, nyundo na misumari. Alianza kazi kubwa ya kujenga safina. Pamoja na kukabiliwa na dharau na kejeli kutoka kwa majirani zake, Nuhu alibaki imara katika kujitoa kwake kwa mapenzi ya Mungu. Siku baada ya siku, Nuhu alifanya kazi kwa bidii bila kuchoka. Alifuata maagizo sahihi ya Mungu kuhusu muundo na vipimo vya safina. Aliijenga safina hiyo ikiwa na sitaha tatu, vyumba vingi na nafasi ya kutosha ya kuwatoshea wanyama ambao tafuta kimbilio ndani ya kuta zake. Wakati Nuhu akifanya kazi kwa bidii kwenye safina, aliendelea kuhubiri uadilifu na kuwaonya watu kuhusu gharika iliyokuwa karibu. Hata hivyo, kwa huzuni, maonyo yake hayakuwafanya watu kubadilika, kwani watu waliendelea kususia na katika njia zao za dhambi. Hatimaye, baada ya miaka mingi ya kazi, safina ilikamilika, ikasimama kama ushuhuda wa imani na utiifu wa Nuhu. Kama alivyoagizwa na Mungu, Nuhu alikusanya wanyama wawili wawili wa kila aina, kutoka tembo mkubwa hadi mchwa mdogo, na kuwaingiza kwenye safina, akihakikisha uhai unadumishwa katika aina zake zote. Kisha mawingu meusi yakakusanya na mvua kuanza kunyesha, na Nuhu na familia yake waliingia safina, na Mungu akafunga mlango. Kwa muda wa siku 40, mchana na usiku, maji ya gharika yalifunika dunia, kuisafisha dunia na uovu. Ndani ya safina, Nuhu na familia yake walikuwa salama na wazima, wakiwa wamezungukwa na wanyama waliokuwa chini ya uangalifu wao. Kupitia ghadhabu ya dhoruba, walibaki imara katika imani, wakimwamini Mungu na ahadi yake. Hatimaye, safina ikatulia juu ya mlima wa Ararat. Nuhu alitoka pamoja na familia yake na wanyama, wakikanyanga katika dunia mpya iliyojaa matumaini na ahadi. Mungu aliweka upinde wa mvua angani kwa ishara ya agano lake na Nuhu na viumbe vyote vilivyo hai.